Shalom, shalom, shalom pendwa, natumai uko sawa. Natumai kwamba Bwana amekuhifadhi, amekulinda, ako nawe hadi wakati huu. Kwa majina naitwa Onyango Erick. Ni fursa ya kipekee kushiriki neno la Bwana, maana najua kwamba Mungu anaenda kusema nawe kwa njia ajabu sana. Jana nilihuzunika sana, moyo wangu ikaumia sana. Kuna kitu kilinihuzunisha. Nilikuwa natembea katika ile mtaa ya Sinai, karibu na ile shirika la reli ya hapo Sinai. Unajua kitambo tulikuwa na hiyo kitanzandimi, shirika la reli la Rwanda, lakini si la Rwanda, ni la pale Sinai. Kuna vijana, kundi la vijana walikuwa wanazika mtoto pale, na wakasema kwamba huyu mtoto mama yake alimwavya akamtupa pale kando ya hiyo reli. Sasa umbwa walikuwa na mla, wakachukua box wakamweka pale ndani kama jeneza, wakaanza kumzika pale. Ilikuwa inahuzunisha, ni tukio ambaye haipendezi. Mbona mambo kama haya yanatendeka? Nilikuwa naambiwa na mhudumu wa afya, dawa ambazo zinauza sana ni dawa za kuzuia mtu kupachikwa mimba ama dawa za kuavya mimba. Hizo ndizo dawa ziko na soko. Yaani watu hawaogopi Mungu, watu hawaogopi kuua, watu hawaogopi kufanya usherati, maana wako na njia mkato, wanafikiria kwamba wamekwepa. Lakini nataka nikuambie, wakati unafanya mambo hayo unaua na utakutana na Mungu. Maana ukitoa mtoto zaidi ya miezi 9 ama mtoto ambaye ameshakomaa, ule ni mtu anasikia, ako na hisia, anasikia yale mazungumzo vile mnapanga pale, anayasikia na Bwana atakushughulikia. Kwa nini tunafanya maovu? Ni kwa vile tumechoka na Mungu, ni kwa vile tumemweka Mungu kando, ni kwa vile hatuna muda ya kutafuta Mungu. Leo nataka nikuambie kwamba kutafuta Mungu ni kazi. Kutafuta Mungu ni jitiada. Kutafuta Mungu lazima ujitolee. Si tu mambo ya kawaida. Ati yo niombee, Mungu atanikuta kwa nyumba yangu, Mungu atanikuta. Nimepitia katika ile uga ya Vision. Kuna pale watu wana, kuna mchezo pale. Na wale watu pale kumejaa. Baadhi ya watu hawakuenda kutafuta Mungu. Na hii ni tukio kila mahali. Watu wamechoka kuabudu Bwana. Ikiwa leo ni Jumapili, ukitafuta takwimu, wale watu ambao wameenda kanisani, idadi inahuzunisha. Maana watu wamekosa kumtafuta Mungu. Wanafikiria kwamba Mungu tu atakuja, Mungu tu atatufikia, Mungu tu atashughulikia. Mimi hata walevi wanasema tuko na Mungu. Hata makahaba wanasema tuko na Mungu. Hata wezi wanasema tuko na Mungu. Nataka nikuambie leo, Mungu siku rahisi kumpata. Lazima ung'ang'ane ndio upatane na Mungu. Lazima utie bidii ndio upatane na Mungu. Kitabu cha Ayubu inatukumbusha utakatifu wako haisaidii Bwana. Kuwa mwenye haki haisaidii Bwana, unajisaidia we mwenyewe. Kwa hivyo wakati unaishi maisha utakatifu ni wa manufaa yako mwenyewe. Wakati we ni mtu ambaye ameishi maisha ya utakatifu, unajitakasa, jua kwamba unajisaidia we mwenyewe. Maana Bwana akadirii hasara. Mungu hana hasara. Usipoenda mbinguni hana hasara. Kuokoka unajisaidia mwenyewe. Kuomba unajisaidia mwenyewe. Kuimba nyimbo za Injili unajisaidia mwenyewe. Hausaidii Mungu. Hauwezi kusaidia Bwana. Nataka ijulikane bayana, hakuna mchango wako unasaidia Mungu. Mungu amejitosheleza. Utukufu wako naye imetosha. Sifa yako naye imetosha. Kwa hivyo wapendwa, tutafute Mungu. Tutafute Mungu. Shida ambayo inatukumba ni kwa vile tumeweka Mungu kando. Changamoto ambazo tuko nazo, changamoto si haba, ni kwa vile tumeweka Mungu kando.
Maisha yetu imekuwa ya anasa, tunasahau Mungu. Maisha yetu tumekuwa tunafanya mambo mengine, tunasahau Mungu. Mungu anahitaji tu tumtafute. Wewe unafikiria ati oh, atanipata tu, niombee. Ukitoka pale, idadi ya watu wanaokuambia waombee ni wengi sana, maana hao wanaona hatuhitaji Mungu, au wanaona wacha kwanza tufanye mambo mengine. Unakosa kumpa Mungu kipaumbele, alafu pale kikikuramba unaanza kulia. Hauna muda na Mungu, hauna muda na Mungu. Ukiangalia Waislamu, ikiwa Ijumaa mtu anafunga duka, ikiwa Ijumaa anafunga mahala pake pa biashara, ikiwa Ijumaa anatafuta nafasi kuenda kwa hutuba. Lakini si Wakristo, tumekuwa watu ambao hatutaki kuunganishwa na Mungu wetu. Tunataka faida ya Mungu, lakini hatutaki kumtafuta. Hata rais hawezi tu kumpata, lazima utie bidii, lazima uungane, utafute watu. Hata wengine wanaungana wapate nafasi ya kukutana na rais. Yaani watu wanang'ang'ana, nitapata aje rais? Nitafikiaje rais? Na huyu ni binadamu. Mungu ambaye ni mfalme wa wafalme, unahitaji kutia bidii zaidi, unahitaji kujitolea zaidi, unahitaji kutafuta uso wake zaidi. Kuna wahusika wengi wa Biblia walitafuta Mungu kwa bidii, naye Mungu ametupa siri. Mungu ameona ni vyema atusaidie. Mungu ameona ni vyema atupe mbinu ya kumfikia. Mungu ameona ni vyema asaidie mimi nawe tuweze kujua jinsi ya kumfikia. Twende kwa maandiko, kitabu cha Methali, kitabu cha Methali 8:17. Methali 8 mstari ule wa 17. Maandiko yanasema hivi: na wapenda wale wanaonipenda, wanaonitafuta kwa bidii hunipata. Kwa hivyo unatafuta kitu fiche, unatafuta kitu ambacho hakiko bayana. Mungu anasema anapenda wanaompenda. Kumpenda Bwana ni lazima udhirishe. Hawezi kusema kwamba napenda mtu na uonyeshi ishara. Hawezi kusema napenda mke wangu, napenda mme wangu na uonyeshi ishara. Valentine inapita ufanyi lolote, miaka nenda miaka rudi, au mpeleke hata Uhuru Park, atakuwa na tashwishi ya upendo hii. Kwa hivyo Bwana anaonyesha upendo kwa wanaompenda. Kimombo inaitwa reciprocity, anarejesha mkono. Kwa hivyo inaanzia kwanza kumpenda Bwana. Ukimpenda, anapenda wanaompenda. Ukipenda Bwana hakuna kitu utamnyima. Ukipenda Bwana utampa fursa ya kwanza. Ukipenda Bwana utakuwa na muda ya kumtafuta usiku na mchana, maana Biblia inasema anapenda wanaonimpenda. Ukipenda Bwana utapenda vitu vyake, utapenda maandiko, utapenda nyimbo za Injili. Wewe ni Mkristo, lakini wewe ndio unafuata rumba, wewe ndio unafuata benga, wewe ndio unafuata doba, wewe ndio unafuata zile raha za secular. Upendo wako uko wapi? Mungu anasema kitabu cha Ufunuo 3 kwamba hapendi watu ambao ni vuguvugu. Ukipenda Bwana umempenda na moyo wako wote, ndio atakupenda. Na wanaonitafuta kwa bidii hunipata. Kwa hivyo si kutafuta tu, lakini lazima utie bidii ndio upate Mungu. Kuna dhana kwamba tu atanipata, kwamba tu atanipata hapa. Lazima utafute Mungu kwa bidii. Lazima ufanye uamuzi ya kutafuta Bwana kwa bidii, maana anapatikana kwa wanaomtafuta. Na haya ni mambo, unajua Biblia ikisema mambo yarudie zaidi ya tatu, kuna shinikizo pale.
Mambo haya yamejirudia. Kitabu cha Yeremia 29:13. Kitabu cha Yeremia nimeisoma sana, lakini 11. Lakini hii kitabu, hii fungu utapata iko na uzito sana. Hapa pia tunajifunza, you will find me when you seek me with all your heart. Mambo haya pia kwa Kumbukumbu la Torati 4:29, utanipata ukinitafuta na moyo wako wote. Mungu anataka umtafute na moyo wako wote. Si ati unamtafuta ukiwa kwa shida, si unamtafuta ukiwa taabani, si unamtafuta ukiwa mgonjwa, si unamtafuta ukiwa katika shida. Umtafute kwa moyo wote. Ukuwe kama baba yetu Ibrahimu, alikuwa tayari kumpa Mungu mtoto wake. Ukiangalia mtu kama Jefta, alipeana binti yake wa kipekee, maana alipenda Mungu kwa moyo wake wote. Lakini unapata mtu ako kama ule kijana tajiri, wakati mali inafaa pelekee Bwana, anakuwa na shingo ngumu kumtafuta Bwana wakati anapatikana. Kuna wakati utatafuta Bwana na utang'ang'ana na utampata. Kwa hivyo wakati ni sasa, kama si sasa ni sasa hivi yako kumtafuta Bwana. Kuna wakati utatafuta Bwana utapata wale walaghai. Kuna wakati utaenda ukutane na wale watu wa Shakahola. Kuna wakati utaenda hautakutana na Mungu. Kwa hivyo tafuta Mungu wakati huu. Fanya bidii wakati uko na nguvu. Fanya bidii wakati uko na muda, wakati bado uko na uhai. Kuna wakati utatafuta Bwana utakosa kumpata. Tafuta Bwana wakati huu mpendwa. Tafuta Bwana wakati huu mpendwa, wakati Bwana anapatikana. Biblia inasema kitabu cha Isaia 55:6, Isaia 55:6 kwamba seek him while he may be found, call him while he is near. Kwa hivyo mtafute wakati anapatikana, muite wakati ako karibu. Kuna wakati Bwana ako mbali, wakati umezingirwa na dhambi, wakati umezingirwa na maovu, wakati umezingirwa haufanyi mambo ya Biblia, unafanya mafunzo ya kibinadamu. Ni kama wakati wa Eli, maandiko yanasema Bwana alikuwa mbali nao. Kwa hivyo wakati ni huu wa kulilia Bwana, wakati ni wa kuita Bwana. Kama bado hujaolewa, lilia Bwana, mwambie Bwana, umesema kila mtu atapata ubavu wake, wapi ubavu wangu? Kama bado hauna mtoto, wakati ni huu wa kutafuta Bwana. Mwambie umesema kitabu cha Isaia, Zaburi 113 kwamba matasa watapata watoto. Ni wakati wa kutafuta Bwana. Wanasiasa tunafaa tujifundishe nao watu. Unapata mtu alikuwa pale anaenda anakumbusha rais, nikumbuke. Anatafuta ratiba rais, nikumbuke. Rais ulisema, uliahidi jamii yetu asilimia fulani, mi natoka kule jamii, si nikumbuke. Unapata pale rais anatazama bodi, anasema nani anastaafu pale, ama piga kalamu ule mtu, eka ujamaa, ubalozi gani unafaa, anakuweka pale, maana anazingatia maneno yake. Vile vile pia kitabu cha Yeremia 1:12, Bwana anatazamia maneno yake. Kwa hivyo wakati unatafuta Bwana, mtafute wakati yako karibu. Itafika wakati atakuwa mbali nawe. Tafuta Bwana. Kwa nini tutafute Bwana kwa bidii? Maana Bwana ndio uhai wako. Hauwezi kuishi maisha bila Mungu. Unaweza kufikiria uko na pesa, unaweza kufikiria uko na ushawishi, lakini bila Mungu maisha ni ubatili. Unaweza kufikiria sasa niko katika utawala, niko na wadhifa, mimi niko na pesa, lakini yote bila Yesu ni bure.
Ndio maana Sulemani anasema kitabu cha Mhubiri 12 kwamba wajibu wa binadamu ni kutii Mungu. Hiyo ndio uliumbwa, ukiwa unatii Bwana. Tafuta Bwana wakati anapatikana. Kitabu cha Amos 5:6 maandiko yanatuambia seek the Lord and live. Na maneno haya yanajirudia tena kwa mstari wa 6, 5:5 na 5:6, seek the Lord and live. Kwa hivyo unataka kuishi, tafuta Mungu. Unataka maisha marefu, maisha marefu inapatikana kwa Bwana. Kuna watu wanaenda mbali, kuna watu wanaenda Loliondo, kuna watu wanapanda gari, kuna watu wanaenda njia tofauti tofauti, kuna wale ambao wanatafuta waganga watafute afya njema. Nataka nikuambie afya iko kwa Bwana, uzima iko kwa Bwana. Watu wanaadhimisha mwezi wa saratani, afya inapatikana kwa Bwana. Ati dawa ya kuongeza kiume, nguvu ya kiume. Mungu ndiye ako na jawabu. Utatumia hiyo dawa, utalamba Viagra, lakini bado utaenda pale na ugongewe. Maana ni Bwana anadumisha. Bwana ndiye anadumisha familia. Bwana ndiye anadumisha afya. Watu, Mungu anataka uishi. Ndio maana hicho kitabu kinasema tafuta Bwana na uishi. Seek the Lord and live. Wewe unataka kutafuta Bwana, unajifanya wewe unajiweza, unajiona kwamba unaweza. Nataka nikuambie tafuta Bwana. Watu wanatafuta pesa sana, watu wanatafuta miela sana, wanakosa kumtafuta Bwana. Juzi niko katika mtaa ambaye inaitwa Shauri Moyo. Wasichana wawili walikuwa wanapigana, wakaanza kutusiana. Mmoja akaambia mwingine, wewe unaniambia nini? Na wewe ni mama ya marehemu. Uliavya mimba ndio uende katika nchi ya ugaibuni, nchi ya Saudi Arabia. Lakini Mungu ni nani? Ulikuwa umeabort ndio uende ng'ambo, na hiyo mambo ikasambaratika. Sasa una kazi au una mtoto. Maana hukutafuta Mungu. Ukitafuta Mungu atakupa baraka. Utaenda Saudi Arabia urudi umewekeza. Hautaenda Saudi Arabia urudi kwa jeneza. Hautaenda Qatar, hautaenda Oman, hautaenda Lebanon, hautaenda Bahrain, urudi kwa jeneza. Maana ukitafuta Mungu unaishi. Hata ukiwe mahali kuna vita utaishi. Maana Biblia tuambia kwamba hautakufa ila utaishi kutangaza ukuu wa Bwana. Maana umetafuta Bwana, yeye ndiye anapeana uzima, yeye ndiye anapeana uzima ya ndoa, yeye ndiye anapeana uzima biashara, yeye ndiye anapeana uzima ya huduma. Kuna huduma ambazo zinafifia maana zimekosa afya. Inahitaji Bwana anyunyize afya, apulize afya, vile alipuliza afya kwa zile kitabu cha Ezekieli, kwa yale mifupa mikavu. Tafuta Bwana. Tunakuwa tunatafuta watu, tunatafuta madhehebu, tunatafuta nyota, tunasahau kutafuta Bwana. Tafuta Bwana wakati anapatikana. Tafuta Bwana kwa moyo wako wote. Tafuta Bwana kwa bidii. Tafuta Bwana kwa nafsi yako. Itafika wakati tunatafuta kanisa, Bwana patikani pale, maana watu wamejichanganya, maana watu ni walaghai, maana watu wako pale kutafuta biashara, kutafuta unga. Ndio maana kitabu kile cha Amosi 5 Mungu anaambia watu, msinitafute Betheli, msinitafute Beersheba, bali nitafute mimi. Maana saa zingine unaenda kwa mtu, tunaishi wakati mgumu sana. Kuna wale wachungaji ni mabasha, kuna wale wachungaji ni mashoga, kuna wale wachungaji ambao wanafanya usherati, kuna wale wachungaji ambao ni walevi. Wakati ni kutafuta Bwana ye mwenyewe, kumtafuta kwa ujasiri, kumtafuta kwa moyo wako, kumtafuta maana ni kazi.
Ndanenga silingi yake ngayanga kunia byakwa.
Ukitaka kupata rais, hauwezi kuamkia leo umpate moja kwa moja, lazima ufanye mikakati.
Kyakwa ndatila.
Lazima ujitolee ili ukutane na rais. Vile vile pia ukitaka kukutana na mfalme wa wafalme lazima umtafute kwa bidii. Yeremia alimtafuta kwa bidii. Musa amemtafuta kwa bidii. Hata mtu ambaye Mungu alimpenda sana, unafikiria tu ilikuwa rahisi? Daudi pia alitafuta Mungu kwa bidii, kwa moyo wake wote. Na we pale unalaza damu, Mungu atanipata tu hapa, Mungu ananijali. Nataka nikuambie, lazima umtafute. Anapenda wanaompenda na wanaomtafuta wanampata. Kitabu cha Isaia inatuambia kwamba mtafute wakati ako karibu. Wakati kuna wanabii wa ukweli ni wakati mwafaka wa kutafuta Mungu. Wakati kuna watu wa Mungu wale ambao wanakuambia ukweli, hii ndio wakati ya kutafuta Mungu. Wale wanakuambia uachane na dhambi, hii ndio wakati mwafaka wa kutafuta Mungu. Itafika wakati ambaye Paulo anaambia Timotheo, watu watafuata walimu wanaoambia mambo ambayo wanataka kuyasikia, wanaokuambia mambo ambayo yanakufurahisha, wanaokuambia mambo ambayo haiwezi kukusaidia kiroho. Sikia mambo Daudi anasema. Daudi ametafuta Bwana. Kitabu cha Zaburi 42. Kitabu cha Zaburi 42. Maandiko yanatuambia kama paa atamanivyo maji ya kijito, ndivyo ninavyokutamani, ee Mungu wangu. Huu ni Daudi anayezungumza mambo haya, na ni mtu ambaye alipenda Mungu naye Mungu alimpenda. Maana tunaona picha, ametoa taswira ya paa. Maandiko mengine inatumia ayala. Ayala inakaa kama paa. Ayala inakaa kama mbuzi. Ayala pembe yake inakaa kama miti. Kwa hivyo huyu ni mnyama anang'ang'ana kukunywa maji, anang'ang'ana sana, maana akiinamisha kichwa pembe inaguza udongo. Kwa hivyo ni yule anang'ang'ana ili aweze kupata kopo la maji. Hivyo ndivyo nafsi ya Daudi inavyotamani Mungu. Kwa hivyo nafsi yake inatamani Mungu. Huyu ni mtu ambaye anatafuta Mungu kwa kazi sana, maana kutafuta Mungu ni kung'ang'ana. Vile ayala anavyong'ang'ana ili apate maji, hivyo ndivyo nafsi ya Daudi inavyong'ang'ana apatane na Mungu wake. Sijui wao unang'ang'ania nini? Sijui jioni ya leo unang'ang'ania nani? Nataka siku ya leo ikuwe matamanio ya moyo wako uweze kumtamani huyu Mungu. Daudi anasema vile ayala anavyotafuta maji ya kijito, ndivyo nafsi yake inavyomtamani Mungu. Kwa hivyo ni mtu anaenda pale, ni mfalme angekaa pale Ramstarehe, lakini moyo wake inamtamani Bwana. Sio unatamani nini leo? Kuna mtu anatamani lock leo. Kuna mtu anatamani uroda leo. Kuna mtu anatamani bangi leo. Kuna mtu anatamani changa leo. Kuna mtu anatamani kirobo leo. Daudi nafsi yake inatamani Bwana. Kuna mtu anatamani pesa ya umma sana, ndio maana anapora, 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 anatosheki. Sijui ni unatamani leo. Kuna mtu anatamani kutusiana sana. Kuna mtu anawashwa kusengenyana sana. Kuna mtu anawashwa kupigana sana. Kuna mtu anawashwa kufanya maovu. Kuna mtu anawashwa kuweka fitina. Wakati tunaongea Tana River kuna ghasia, kuna mauaji pale, na watu wanasema ni uchochezi. Kwa hivyo kuna mtu ana tamaa ya kusambaratisha amani. Kuna mtu ako na tamaa mbaya, lakini nafsi ya Daudi inatamani kutafuta huu Mungu. Anamtafuta vile ayala atafutavyo maji ya kijito. Kwa hivyo mpendwa, siku ya leo tafuta huyu Mungu wakati anapatikana. Kuna wakati utatembea sana au utapata mtu anayekuambia hii ni dhambi. Kuna wakati utatembea sana au utapata ule atakwambia utakatifu. Kuna wakati utatembea sana utapata ule anakuambia tu receive, ule anakuambia tu more fire, ule anakuambia kwamba receive. Lakini we pale nafsi yako Haiko mbali sana Bwana. Kwa nini utafute huu Mungu? Kuna manufaa mingi wakati watafuta Bwana. Kitabu cha Yeremia 29 tumesoma 3, inatuambia utafute Bwana kwa moyo wote, kwa moyo wetu wote. 14 inatuambia atarejesha mali yetu, atarejesha chochote kile shetani amechukua kwa muda. Watu wamepoteza sana. Nikitembea mitaani naona watu wamepoteza sana, ubomozi kila mahali. Ukienda kila mtaa kuna ubomozi. Watu wamepoteza manyumba, kuna mashule zilikufa, kuna biashara zilikufa. Lakini Bwana ukimtafuta, vile ameambia kitabu cha Yeremia, wakati unatafuta Bwana unarejesha vyote vimepotea. Najua kuna kitu umepoteza, hauko vile ulivyo, kuna kitu shetani amechukua. Wakati unatafuta Bwana anarejesha chochote kile shetani amekupokonya. Tafuta huu Bwana urejeshe, urejeshe afya yako. Unakosa usingizi, maana lazima utumie tembe. Nataka nikuambie, wakati umetafuta huu Bwana atarejesha afya yako, atarejesha amani yako, atarejesha nguvu yako. Ninaandaa somo, Bwana anarejesha ujana. Kuna somo naandaa, Bwana anarejesha ujana, na utaona umuhimu ya kutafuta Bwana. Bwana anarejesha chochote kile shetani amechukua. Daudi alitafuta Bwana wakati watu wake walitekwa nyara, wakati walipokonywa vyote. Daudi, maandiko inasema alitafuta Bwana, hakuegemea ujuzi yake ya kivita, hakuegemea taaluma yake, hakuegemea wale watu mashuhuri. Maandiko inasema Daudi alimwegemea Bwana. Daudi alitafuta Bwana wakati mgumu. Daudi alitafuta Bwana wakati mambo imeshindikana, wakati familia yake imetekwa, wakati watu wake wamechukuliwa, wakati mali yake imechukuliwa. Maandiko yanatuambia kwamba Daudi alimtafuta Bwana, na vile Daudi alitafuta Bwana, Mungu alirejesha vyote. Wakati unatafuta Bwana, hautapoteza kitu chochote, hautapoteza mali yako, hautapoteza mwaka huu, hautazikana, maana wewe ni mtumainia Bwana. Hii ugonjwa itakusambaratisha, maana wewe ni mtegemea Bwana. Yule ambaye anategemea Bwana ni kama mlima Zayuni ambaye hatingiziki, maana Bwana anazingira watu wake vile mlima inavyozingira Yerusalemu. Bwana ni Mungu mwaminifu sana. Wakati unatafuta Bwana unapata amani. Inahuzunisha sana ati wewe ni bilionea, lakini watu wanakuunganisha na ushirikina, watu wanakuunganisha na kafara. Wewe ni bilionea, lazima watu wapige msasa mali yako. Lazima watu waulize hii mali umetoa wapi? Maana hii mali haikuji na amani. Lakini ukitafuta Bwana anakupa mali ambaye inakupea utukufu, anakupa mali ambaye inanyamazisha watu. Inahuzunisha sana, uko na mali lakini hakuna mtu anakutambua. Watu wanasema we ni mtu wa wash wash, wengine wanasema we unauza dawa, wengine wanasema we unafanya hivi, wengine wanasema we ni Illuminati, wengine wanasema wewe ni mwabudu shetani, maana hii mali yako haina baraka. Kitabu cha Methali 10:22 maandiko inasema baraka za Bwana ziko na furaha na zileti huzuni. Kwa hivyo baraka za Bwana, Mungu anakubariki, hakuna mtu anashuku mali yako. Wakati huu naibu wa rais anaulizwa, hii pesa ulitoa wapi? Hii mali ulitoa wapi? Wakati mali ijapatwa kwa njia rahisi, inakuja na maswali, umejenga aje? Maana Bwana ananyang'anya utukufu kwa hiyo mali. Ndio maana ni vyema utafute huu Mungu akupee mali inakupa amani, mali ambaye kuna tajiri najua katika kijiji kimoja Watu wamesema yeye ni mwabudu shetani, mpaka pesa yake, ako na pesa mno, lakini hakuna mtu anataka msaada wake. Hakuna mtu anataka pesa yake. Hakuna mtu anamualika kwa mchango. Maana kila mtu ameamini pesa yake ni ya ushirikina. Sasa unajiuliza, mpaka alikuwa ananiambia siku moja, inanihuzunisha sana, siwezi kulipia mtoto karo, naona mtoto amefukuzwa shule, lakini mzazi wake hata ruhusu, maana ile imesambaa. Watu wamesema vile ni mwabudu shetani. Hiyo si mali ya Bwana. Tafuta Bwana, hiyo mali ufurahie. Unajua tuko katika taifa watu wanatafuta pesa mpaka wanaweza kuua, wanaweza kuchukua figo ya mtu, wanaweza kuchukua zile ungo za mwili ili mtu anunue ndege. Mtu anaweza kuleta madawa kulevya, maana tumekuwa jamii yenye tamaa. Lakini ukitafuta Bwana atakupa pesa inakutosheleza, hata ikiwa ni kidogo itakuwa tamu. Utalala usingizi fofofo. Kuna watu wako na pesa lakini hawalali. Tunajua Michael Jackson alikuwa kabla alale lazima adungwe shindano, maana anaishi maisha ya uchungu. Ako na pesa sana, lakini pesa haina baraka. Tafuta Bwana akupe pesa yenye baraka. Pesa utakuwa unafurahia, pesa utakuwa unaburudika, maana ni pesa imebarikiwa, si pesa yenye umepora mahali. Kuna watu wamekosa bidhaa muhimu, huduma muhimu. Tafuta Bwana. Ukitafuta Bwana unapata hekima. Jana nilipanda gari hapa Mukuru kwa Reuben, nikahurumia mchungaji mmoja. Wakati tumeabiria gari, mchungaji ameamka amevaa koti yake. Yeye atazami, hii ni nganya. Hii ni nganya iko na debe. Hii ni nganya ambayo iko na grafiti. Hii ni nganya ambayo ni mbichi. Watu wameweka doba. Jamaa ameamka na Biblia yake. Wale makanga ni kama wanne wako pale ndani. Wakaenda wakamwambia mchungaji si hapa. Jamaa kashukishwa papo hapo. Ikakuwa ni aibu kwa ufalme wa Mungu. Maana wewe uko pale si kuhubiri, kusaidia watu. Unaangalia gari, unaona ile gari iko na watu wako na pesa mingi. Nikienda nihubiri pale, sadaka itakuwa mzuri. Unakosa hekima. Ukitaka kuhubiri kwa gari, angalia zile gari zimenyorosha. Angalia ile gari haina debe. Angalia ile gari ambayo inakaa inasukumwa sukumwa. Pale ndipo iko na watu wanahitaji msaada. Wewe unaenda pale kuhubiri kwa nganya. Unaenda pale nganya iko na doba. Unaenda pale umeamka. Watu wakamwambia hapana, wewe usitusumbue wewe. Maana hekima. Wakati umetafuta Bwana anakupa hekima. Maana kumuogopa ndiye anakupa hekima. Mchungaji anashukishwa. Anaambiwa toka, hatutaki toka. Maana anataka kuhubiri kwa nganya. Lazima tukue na hekima. Ukitafuta Bwana anakupa hekima. Cha mwisho, ukitafuta Bwana unapata vyote. Watu wanaamka asubuhi na mapema. Ukiangalia hapa viwandani saa 11 barabara imejaa, watu wanaenda kutafuta unga. Watu wanajituma kujituma. Ukiangalia watu kwa mitandao kijamii, kila mtu amekuwa TikToker, wanatafuta unga. Lakini kuna siri ya kupata vyote, ni kutafuta huyu Mungu. Chochote unachotaka, tafuta huyu Mungu, hautapungukiwa lolote wakati umetafuta huyu Bwana. Mathayo 6:33 inatuambia tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki iliyo ndani yake, na vitu vyote utazidishiwa. Sijui ulitafuta ufalme wa Mungu leo Jumapili ama ulitafuta mogoka. Sijui ulitafuta ufalme wa Mungu au ulitafuta kanusu. Sijui ulitafuta ufalme wa Mungu au ulitafuta keki. Sijui ulitafuta ufalme wa Mungu ama ulitafuta kuosha rungu.
Unajua kama kuna siku watu wanachafua ni leo. Ukiangalia logic zimejaa kujaa. Maana leo ndio siku watu wanaibana. Hata watu wa kanisa leo ndio ile siku ndugu na dada wanasindikizana. Baada ya huduma wameshapanga nani anatembelea nani ili wakule uroda. Nataka nikuambie kwamba usitafute kitu kingine, tafuta ufalme wa Mungu na utakosa kazi. Tafuta ufalme wa Mungu na utakosa ndoa. Tafuta ufalme wa Mungu na utakosa cheo. Maana ufalme wa Mungu na haki iliyo ndani yake utapata vyote, kila kitu. Biblia inasema fedha na dhahabu ni zake, na fedha ni pesa. Kwa hivyo Bwana ndio mwenye pesa. Mnasema Waarabu wako na pesa, lakini Bwana ndiye ako na pesa zaidi. Unasema wazungu ndio ana pesa. Nilishangaa sana, Marekani iko na deni kubwa sana. Marekani wako na shida ya kazi. Nilikuwa naangalia mahojiano ya wale manaibu wa rais wa Marekani, maana wako karibu katika uchaguzi. Nikaona pale wanaulizwa maswali, utaundaje kazi? Na tuko katika hali ya kuvuta watu. Ile kampuni ya ndege inaitwa Boeing inavuta watu 17,000 mwezi huu, maana kuna shida ya kazi mpaka pale Marekani. Lakini yule ambaye anatafuta Bwana atajaza green card na kazi yake itampata, atapata kazi. Wakivutana unaandikwa, maana wewe ni unamtegemea Bwana. Maandiko inasema kwamba tell the righteous it shall be well with them, ambia wenye haki itakuwa wema kwao, itakuwa wema kwao. The just live by faith. Wenye haki wanaishi kwa imani. Imani ndio inatudumisha. Hii Nairobi tunaishi kwa imani, hatuishi kwa ujanja yetu. Tunajisalimisha kwa Bwana, tunatafuta Bwana. Mimi kukuja hapa si ati sina kitu cha kufanya, si ati nimekosa.